بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya risala ثلاثة الأصول أو الأصول الثلاثة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kikao kilichopita قول المصنف رحمه الله قال: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. Kisha akaanza الأولى العلم. Jua Allah akurehemu kuwa ni wajib juu yetu kujifunza masala manne, mambo manne muhimu. Kisha akaanza kuorodhesha la kwanza mpaka la nne. Akaanza na la kwanza na kusema al-ula al-ilm, jambo la kwanza ni ilmu. Qawluhu al-ilmu, المراد بالعلم هنا هو العلم الشرعي. Jambo la kwanza kabisa ni ilmu, na makusudio ya ilmu hapa ni ilmu ya kisheria. لأنه هو الذي يجب تعلمه, kwa sababu ilmu ya kisheria ndiyo ilmu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza. وهذه المسائل يجب تعلمها على كل مسلم ذكر أو أنثى، حر أو عبد، غني أو فقير، ملك أو صعلوك. Na haya masail atakayoyataja hapa akiwa ameanza na la kwanza al-ilm, ni wajib kujifunza juu ya kila Muislamu. Bimaana haya mazungumzo mtakayoyazungumza hapa na kuyasoma, hakuna yeyote kati yetu sisi aliyekaa hapa ambaye ana udhuru wa kutoyajua. Ni wajibu juu yake ajifunze, na usipojifunza haya wapata dhambi maisha yako. Maisha yako ukiishi wapata dhambi mpaka uweke wakati ukajifunze haya. Juu ya kila Muislamu, awe ni mume awe ni mke, awe yuko huru awe ni mtumwa, awe tajiri awe fakiri, awe mfalme awe mlala hoi, wote ni wajibu juu yao kujifunza. كل مسلم يجب عليه أن يتعلم هذه المسائل الأربع. Kila Muislamu ni wajib juu yake kujifunza haya masala manne. وهذا ما يسميه العلماء بالواجب العيني. Na wajibu kama huu ni ule wajibu ambao wanaovyuoni wauita alwajibu alaini, wajibu wa kuainisha, yani kila mmoja ni juu yake lazima. وهو الذي يجب على كل أحد من المسلمين. Na wajibu huu ni ule wajibu ambao ni wajibu kwa kila mmoja katika Waislamu. فالصلوات الخمس على الرجال والنساء, swala tano ni juu ya waume kwa wake. وصلاة الجماعة fi almasajid ala الرجال, na swala ya jamaa kwa wanaume ni wajib kuswali msikitini, salat aljamaa. Hadha wajibun ala kulli fardin min almuslimina an yata'allamaha. Haya ni mambo ambayo ni wajib kwa kila mmoja katika Uislamu ajifunze. Walidhalika qal yajibu alaina walam yaqul yajibu ala ba'dina, amesema ni wajib juu yetu, hakusema ni wajib kwa baadhi yetu. Wa inma qala yajibu alaina, yani ma'shara almuslimin, ni wajib juu yetu sisi Waislamu. Fahadha min alilmi alladhi yajibu ta'allumuhu ala al-a'yan, kwa hii ni katika ilmu ambayo ni wajib kwa kila mmoja kujifunza. لأن العلم قسمين، لأن العلم على قسمين، لأن العلم على قسمين، sababu ilmu iko katika vigawanyo viwili. Al-awwalu ma yajibu ta'allumuhu ala al-a'yan, kigawanyo cha kwanza ni ile ilmu ambayo ni wajibu kujifunza kwa kila mmoja. Fala yu'dharu ahadun bijahlihi, hakuna mtu apewe udhuru kwa kutojua ilmu hiyo, ni wajibu juu yake ajifunze. Wa huwa ma la yastaqimu ad-dinu illa bihi, na ilmu inayokusudiwa hapa ambayo ni wajibu ni ile ambayo dini yako haiwezi kunyooka mpaka uisome. Kisha akatoa mifano, mithlu arkani al-islam al-khamsati allati hiya ash-shahadatan wa iqamu as-salah wa ita'u az-zakah wa sawm ramadan wa hajju baiti llahi al-haram. La yajuzu limuslimin an yajhalaha bal la budda lahu an yata'allamaha. Kisha akatoa mfano mzuri sana, mfano nguzo tano za Uislamu: shahada mbili, swala, zaka, kufunga Ramadhani, kuhiji. Haijuzu kwa Muislamu kuwa mjinga katika haya, kuwa siyafahamu, ni wajibu juu yake kuyasoma. لأن تعلم معنى الشهادتين إنما هو تعلم العقيدة، kwa sababu kujifundisha maana ya shahada mbili ni kujifundisha itikadi yako Muislamu. Yataallamu almuslimu alaqidata min ajli al'amali biha, ajifunza Muislamu itikadi yake ili aitendee kazi. Wayataallamu ma yudadduha min ajli an yatajannabahu, na pia ajifunza kinyume cha itikadi sahihi ili ajiepushe na itikadi chafu kama hizo. Hadha madhmunu shahadatain. So ukiangalia shahadatain zimekusanya haya mambo, ndio madhumuni yake. Kadhalika yataallamu arkana as-salati wa shurut as-salah wa wajibat as-salah wa sunan as-salah. Kadhalika ajifunze nguzo za swala, masharti ya swala, mambo ambayo ni wajibu katika swala, mambo ambayo ni sunna katika swala. La budda an yataallama bitafsili hadhihi al-umur, mambo haya hana budi, ni lazima ajifunze kwa tafsili, kwa ubainifu na upambanufu ulio wazi kabisa, afahamu haya masala. Laysa mujarrada annahu yusalli wa huwa la ya'rifu ahkam as-salah, asema sio mtu awe yuwasali tu hivi hivi na hajui ahkam za swala. Ni wajib aisome ile swala kwa sababu ni ibada ya mhusu. Kaifa ya'malu al-insanu 'amalan wa huwa la ya'lamu hadha al-'amal alladhi yuaddihi? Akauliza swali zuri sana, vipi mtu atafanya amali hali ya kuwa amali ile anayoifanya haijui, hajaisoma? Kaifa yuaddi as-salata wa huwa jahilun bi ahkamiha, vipi ataitekeleza swala hali ya kuwa yeye haijui ile swala, ni jahil katika kuifahamu ile swala. Fala budda an yataallama ahkam as-salah, hana budi, ni wajib juu yake kujifunza ahkam za sala wa mubtilat as-sala, na mambo yanayobatilisha swala. La budda min taallumi hadha, haya mambo ni lazima mtu ajifunze.
Na matatizo yanayotokea mara nyingi ni watu kutojifunza zile ibada zinazowahusu. Na huu ni mfano mzuri. Tizama kwa mfano, imamu akakosea katika swala. Tuchukulie mfano amesahau rakaa moja, akaswalisha salatu dhuhur rakaa tatu, akatoa salamu. Na hili lishafanyika katika misikiti mingi. Binadamu aweza kusahau akakosea katika swala. Kuna msikiti alikosea imamu salatu al-isha, akaswalisha rakaa tatu, kisha akatoa salamu. Jamaa wakamwambia imamu, hivi wewe umeswalisha rakaa tatu, ni kweli? Ni kweli. Kweli? Ni kweli. Hata mimi pia ninaona umswalisha rakaa tatu. Sasa imamu mwenyewe alikuwa ni jahil, haelewi hukumu sasa inaofuata nini, na maamuma waliomzunguka pia walikuwa hali kadhalika, dha'ufa at-talib wal matlub, wote wawili walikuwa katika hali kama hiyo. Hii Mombasa yetu, msende mbali, ambao kuna darasa Ahlus Sunna wasomesha watu waonyeshia vidole wakiwadharau. Sasa ikawa sasa tufanyeje? Imamu washauriana na maamuma, si hukumu ya kisheria sasa, mashauri baina ya imamu na maamuma. Wengine wakasema kwa vile tumezungumza hapa katikati itabidi swala ianze mwanzo. Umeelewa? Wengine ongeza tu hiyo rakaa moja, ikawa watu wabishana. Basi bwana, kuondoa hii mzozo mimi naanza mwanzo. Imamu akaswalisha rakaa 4, ikawa Isha imeswaliwa rakaa 7. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nilisikia siku hiyo Isha imeswaliwa rakaa 7, si 4. Waislamu wakaswalishwa rakaa 7 na imamu wa msikiti. Sasa huu ujinga huu wa kutofahamu ibada ndio unaozungumzwa hapa kuwa haufai kwa Muislamu. Na hii ilmu ya kujua ibada kama hii ya swala ndio inayozungumzwa hapa kuwa ni wajibu kwa Muislamu kujifunza. Na yeyote ambaye hatajifunza ibada yake ya swala namna alivyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Muislamu mwambie hebu taja nguzo za swala, hajui. Hebu taja wajiba za swala, hajui kabisa. Na hapa hapa msiende mbali, hapa nikafanya mtihani huo tutafeli wengi hapa. Wacha watu wa kawaida, hawa wanafunzi hapa wanketi mbele yangu wengine watafeli hapa. Ama nianze? Basi tusome. Siku moja nitakuja hivi nifanye hivi, si mimi nawaambia kuwa ni wajibu kujifunza. Haka sabahlalan hivi hivi usisome. Kisha siku moja katika darasa, poleni, lakini wewe unkaa unsikiliza na kunyosha kidole, wewe taja nguzo za swala. Ni wajibu kwako wewe ujifunze, ni wajibu, hakuna njia, lazima wajibu ujifunze swala yako. Huu ni mfano mmoja. Kuna mtu hapa iwakataa kuwa ni wajibu mtu kujifunza swala, yani mtu aswali tu hivi hajui ibada ya swala, mpaka ikitokea jambo kama hili ambalo ni la kawaida, sio kuwa eti jambo la imamu kusahau raka halikutokea wakati wa Mtume sallam, limetokea na Mtume sallam akatufundisha hukumu yake. Tatizo lilioko ni kuwa sisi hatutaki kusoma ibada zetu. Leo waweza kumwona mtu ana uwezo wa kwenda hija hendi, maskini hataki kusema, ajipa shughuli tu, kumbe ana nightmare katika kichwa chake, nitafanya vipi mimi ibada, nitaanza wapi, nitamalizia wapi? Sasa kila mwaka kem vipi uenda mwaka huu, ndio mimi na shughuli kidogo zimenizuia, mwaka ujao inshallah. Kumbe hataki kusema, haielewi ile ibada mwanzo wala mwisho. Sasa ana kule kuogopa lile asilolijua. Umeona amekaa chini, basi utafute wakati usome. Kadhalika yataallamu ahkam as-salah, kadhalika muislamu ni wajib ajifunze ahkam, afwan ahkam az-zaka, hukumu za zaka. Ikiwa amefikia wakati ni wajib kwake kutoa zaka, ni wajib kujifunza zaka. Taib, je maskini si wajib mpaka itakapomwajibikia ile ibada. Maskini hatoi zaka, hajui ahkam zaka, sababu hatoi zaka.
Lakini wewe uliye na uwezo ni wajibu kujifunza ahkam zaka. Wayataallam ahkam as-siyam, na ajifundishe hukumu za somo, na hii ni wajibu juu ya kila Muislamu, sababu Waislamu wote wafunga. Wayataallam ahkam al-hajj, na ajifunze hukumu za haji. فإذا أراد أن يحج وجب عليه تعلم أحكام الحج وأحكام العمرة. Akitaka kufanya ibada ya haji ni wajibu kujifunza ahkam za haji na ahkam za umra, min ajli an yuaddi hadhihi alibadat ala alwajhi almashru', ili atekeleze hizi ibada kwa njia ambayo sheria imemwelekeza. وهذا القسم لا يعذر أحد بجهله. الشيخ الفوزان asema na kigawanyo hiki hakuna Muislamu aliye na udhuru wa kuwa mjinga katika kutoyafahamu haya, ni wajib ajifunze. وهو ما يسمى بالواجب العيني على كل مسلم, na hii ndio inaitwa alwajibu alaini, wajibu wa kila Muislamu kujifunza. القسم الثاني من أقسام العلم, kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya ilmu, هو ما زاد عن ذلك من الأحكام الشرعية التي تحتاجها الأمة بمجموعها وقد لا يحتاجه كل أحد بعينه. Kigawanyo cha pili katika ilmu ni kile ambacho ni cha ziada katika ahkam za kisheria ambazo Waislamu au umma kwa ujumla waweza kuhitajia, lakini sio kila mmoja ahitajia. Mithlu ahkam al-bay'i wa ahkam al-muamalat, kama mfano ahkam za biashara na miamala, wa ahkam al-awqaf wal-mawarith wal-wasaya, ahkam za waqfu na urathi na wasia, wa ahkam al-ankiha, ahkam zinazofungamana na ndoa, wa ahkam al-jinayat, mambo ya jinai, mtu akifanya hivi jinai hili hukumu yake nini kisheria, wa hakadha. Hadhihi la budda minha lilumma, haya mambo umma kwa ujumla lazima wahitaji katika wao walio na ujuzi na haya. Lakin la yajibu ala kulli fardin min al-ummati an yataallamaha, lakini sio wajibu kwa kila mmoja katika umma kujifunza, sio wajibu kwa kila mmoja, bali wakijifunza baadhi yatosheleza. Bal idha taallamaha man yahsulu bihi almaqsud min alulama'i kafa hadha, wakijifunza wale ambao yatapatikana malengo katika wanaovyuoni yatosheleza. Liyaqumu bihajati almuslimin, ili wao waweze kusimamia kile wanachokihitajia, ile haja ya Waislamu waisimamie, min qada wa ifta wa ta'lim wa ghairi dhalik, katika kuwa makadhi, kuhukumu baina ya Waislamu na kutoa fatwa na kufundisha na mengineo katika mambo kama haya. وهذا يسمى واجب الكفاية الذي إذا قام به من يكفي سقط به الإثم عن الباقين وإذا تركه الجميع أثموا جميعا. نهي huitwa ni wajibu kifaya, kama vile fardhu kifaya. Wakisimamia hili jambo baadhi, saqata bihi al-ithmu 'anil baqin, wale wengine hawapati dhambi. Wa idha tarakahu al-jami'u athimu jami'an, na wakiwacha wote wakawa hawajifunzi kabisa ilmu hizi, wote watapata dhambi. Kwa fanyeni jambo moja, washukuruni sana wale vijana walioacha dunia wakakaa wakasoma ilmu, washukuruni sana kwa sababu wamesimamia jambo ambalo ni wajibu katika huu umma kifai. Kwa ukimwona talib ilmu ujue yule amekusimamia wewe katika jambo ambalo lau kama nyote wawili msingelifanya mngelipata dhambi, lakini yeye akakaa chini kujifunza ile ilmu ya kisheria na kujifunza haya mambo ya ziada ili kufanya jambo kama hilo dhambi isiweze kutawanyika kwa Waislamu wote. Wale baadhi wakijifunza wakawa watosheleza, bimaana wamesimamia jambo la wajibu katika huu umma. Hao mnaowaona wengine mkaonyesha fanya kazi gani wewe, keti tu vikanzo fupi fupi bwana, na sijui yuko vipi, azungumza maneno ya kejeli. Kwa nani? Kwa talib ilm. Talib ilm leo katika mujtama baadhi ya watu wamchukulia ni mtu hana maana kubwa. Talib ilm nani?
Wala habari watu hawanayo. Lakini huyo ujue unayemuona anayekwenda huku na huku kutafuta ilmu ya kisheria amesimamia jambo ambalo lau kama yeye pia atawacha pale, nyote mtapata dhambi, nyote mtapata dhambi. Kwa pahala popote pakiwa na tulab ilm ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Waislamu wafanye jambo la kushukuru jambo kama hili, si kulidharau na kudharau juhudi wanazofanya tulab ilm, wakajiona wao katika mambo ya maana, wale wapoteza muda. Sallallahu alaihi wasallam. Qala fala budda lil ummati min unasin yata'allamuna hadha alqism, katika umma lazima kuwe na watu wanaojifunza kigawanyo hiki cha pili cha ilmu, alwajibu alkifaya, li'annahu bihajatin ilayha, kwa sababu umma wahitajia. Lakin ma yuqalu likulli wahidin yajibu alayka an tatafaqaha fi hadhihi alabwab, haambiwi kila mtu kuwa ni wajib juu yako ujifunze milango yote hii ya fiqh, ujifunze la لأنه قد لا يتأتى هذا لكل أحد, sio kila mtu yuwaweza kutafuta ilmu ya kujua mambo yote haya, sio kila mtu. وإنما يختص هذا بأهل القدرة وأهل الاستطاعة من الأمة, wanaoweza wanaohusishwa na mambo kama haya ni wale wenye uwezo katika huu umma kufanya hilo jambo. ولأنه إذا تعلم هذا بعض الأمة قام بالواجب, baadhi ya umma wakijifunza ilmu hii watakuwa wamesimamia lile wajibu au ule wajibu wao. Bikhilaf alqism alawwal fakullu wahidin mas'ulun anhu binafsihi, kinyume na kile kigawanyo cha kwanza, kila mmoja ataulizwa kwa binafsi yake, ni wajibu kujifunza. لأنه لا يمكن أن يعمل هذه الأعمال إلا عن علم, kwa sababu amali zote zilizozitaja huko nyuma hawezi kuzifanya isipokuwa kwa ilmu. ولهذا قال الشيخ يجب علينا، ولم يقل يجب على المسلمين أو يجب على بعضهم، بل قال يجب علينا أي على كل واحد منا وجوبا عينيا. Na hapa ndio Sheikh asema yajibu alaina, ni wajib juu yetu kila mmoja wetu, si baadhi yetu. Qala ولنعلم أيضا قبل الدخول في المسائل أن المراد بالعلم الذي يجب على الأمة إما وجوبا عينيا أو كفائيا أنه العلم الشرعي الذي جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Na hili jambo huwa baadhi ya watu wa dunia huwa hawapendi kulisikia. Sheikh amealikwa skuli, awaambia jamaa, innama yakhsha Allah min ibadi ulama, endeleeni kutafuta elimu physics na chemistry. Yakhsha Allah min ibadi ulama hawa. Ama kesho atasimama I believe in science. Ilmu ikizungumzwa tena eleweni, na mimi nikizungumza siku zote ilmu, sikusudii elimu ya physics na chemistry hata siku moja, sijui biology nini, huko kusudia hapa. Ilmu ikizungumzwa katika Qur'an na Sunna, inayokusudiwa ni ilmu ya kisheria, sababu ilmu ya kisheria ndio imma ya wujuban ainiyan au ya kifaiyan. Ilmu ile aliyokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi leo ukasema ni wajibu juu ya umma kusoma physics. Urongo, si wajibu. Au ni wajibu juu ya umma kusoma somo fulani English, ni wajibu juu ya umma. Huwezi kusema hivyo. Utawatia watu kwenye madhambi kwa jambo ambalo ni mubah, haliko hata katika sunna yapendekezwa, ni jambo mubah. Anayetaka apendelea yeye kuzungumza basi ajifunze, anayetaka ajifunze. Na hiyo ni ilmu ambayo sheria imempa ruhusa kusoma, anufaike nayo katika dunia yake, hapati dhambi katika hilo, ni mubah, ni jambo mubah. Ama alilmu ad-dunyawi كعلم الصناعات والحرف والحساب والرياضات أو الرياضيات والهندسة فهذا العلم مباح يباح تعلمه. أسمى أما علم ya kidunia, ilmu ya sanaa aina mbalimbali hizi, Kazi aina mbalimbali wanazofanya watu, elimu ya hesabu, riadhiyat kama kina physics na wengineo wao, na ilmu ya engineering. Hizi ni ilmu ambazo ni mubah, ni mubah kwa Muislamu kujifunza. Waqad yajibu idha ihtajat al-ummatu ilayhi, na huenda ikawa wajibu ikiwa umma mzima wahitajia. Yajibu ala man yastati', kwa yule ambaye ana uwezo. Lakin laysa huwa al-ilmu al-maqsud fi al-Qur'ani was-sunnah, lakini eleweni sio ilmu inayokusudiwa katika Qur'an na Sunna. والذي أثنى الله تعالى على أهله ومدحهم، ولا سيو علم ambayo Allah amewasifu wale walioibeba. والذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء، ile ilmu ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم wanawavyuoni ni warithi wa mitume. Almuradu alilm alshar'i, inakusudiwa ni ilmu ya kisheria. Wa amma alilmu ad-dunyawi faman jahilahu fala ithma alayhi, ama ilmu ya kidunia yule ambaye asiyejua hapati dhambi. Waman ta'allamahu fahuwa mubahun lahu, na anayejifunza ni mubah kwake, yajuzu. Wa idha nafa'a bihi al-umma fahuwa ma'jurun alayhi wa muthabun alayhi, na ikiwa ataitumia ilmu hiyo kunufaisha umma, hapo ndio atapata ajira, atapata ajira kwa kuwanufaisha umma. Walau mata al-insan wa huwa yajhalu hadha al-ilm lam yu'akhadh alayhi yawm al-qiyamah, na mtu kwa mfano akafa na hana ilmu ya kidunia kwa mfano, huyu hapatilizi siku ya kiyama akaadhibiwa kwa hilo, la. Lakin man mata wa huwa yajhalu al-ilm ash-shar'i khususan al-ilm ad-daruri fa innahu yus'alu anhu yawm al-qiyamah. Ama yule anayekufa hali ya kuwa haijui ilmu ya kisheria, haswa ile ilmu ambayo ni dharura kwake yeye kuijua, huyu ataulizwa siku ya kiyama. Billah alaikum, hivi ndivyo tunavyoamiliana na ilmu ya kisheria na ilmu ya dunia? Hivi tumeweza kuoshwa akili zetu kiasi cha kuwa ilmu ya dini leo imekuwa ni second priority, yani katika priority ni second. Tena naipa cheo kikubwa sana nikisema second. Wengine habari nayo hawana. Hivi ni waulize swali, nyinyi hamujui kuwa watoto wakifika kwa mfano darasa la 8 madrasa watolewa ili wa concentrate na masomo yao, hakuna shida. Mshamuona mtoto wamfika sadis ibtidai, ambao ndio mwaka wa mtihani kule wa shahada, akaambiwa na mzazi, sasa wewe toka shule, concentrate na ilmu ya dini yako mwanzo, upite upate mumtazi. Ushaona hiyo? Kama umeona, wallahi naomba unionyeshe mmoja tu, mmoja peke yake. Mtu mmoja tu amefanya hivyo, mtoto wake amefika sadis ibtidai, akasema sasa mtoto wangu yuko katika mwaka wa shahada, sitaki shahada kanjanja, makbul. Makbul aliyekubaliwa, apelekwa tu, yani yuenda tu ankubaliwa pas. Katika 100 ampata 52 ama 51, kamba wewe umpita, yani wakubaliwa kwenda darasa lingine. Kwa kibeba ile shahada makbul, wasema hivi makbul, hankubaliwa. Shule hutaki apate makbuli, wataka apate excellence, ndio mumtaz. Na huku madrasa. Kwa hivyo madrasa ni kama jahazi vile lapelekwa na tanga. Tanga likielekea upepo upande huu lenda, upande huu yenda. Ndio ukaona katika madrasa wakitaka kupanga kalenda, mwanzo wachukua kalenda wapi? Ya shule, wakaiangalia, kisha ndio wakapanga nayo tabaan lahu, kufuata. Sije nikaeleweka nasema ni haramu kusoma shule. Si haramu, tusema hapa ni mubah, sio? Vipi wajib utaiweka chini ya mubah? Akili yako nzima. Wajib waiweka chini ya mubah, jambo ambalo la juzu, si makosa mtu akilifanya, lakini jambo mubah katika mujtamaa wetu halichukuliwi namna hiyo. Lachukuliwa lile ni wajib, na hii ya wajib ikachukuliwa ni mubah. Sasa sijamaliza. Yule mtoto akishatolewa yuko darasa la 8, akishatolewa madrasa, mwanzo psychologically ashajua yule mtoto kuwa madrasa sio nini, sio muhimu, kwa sababu angalia, mmetolewa kwa ajili ya shule.
Hii si muhimu. Muhimu ni hii ambayo inatolewa kwa ajili yake. Akimaliza aenda form 1, ashakuwa barobaro. Arudi madrasa, na madrasa yenyewe alikuwa akiripiti kweli kweli, yuko thalith ibtidai ama rabi. Haya mazungumzo msione nazungumza na yatunga, mimi ninaishi nayo, ninayaona na macho yangu. Mtu yuko skuli secondary, madrasa yuko ibtidai. Sasa yule mtoto sema, mimi bwana nishakuwa mkubwa, naregeshwa tena madrasa tena ibtidai. Kwa hiyo madrasa pale ndio fanya nini? Wengi katika wale waliotolewa madrasa darasa la 8 hawakurudi tena, hawakurudi tena, ndio ikawa mwisho wao. Jamani, twaichukuliaje dini yetu? Yaani ni kitu cha kawaida tu sisi kukichezea, sio? Allahu musta'an. Kisha huyu eti yeye azungumza sema umma umekuwa nyuma, wewe ndio sababu. Mmoja katika wao ni wewe. Qala, acha tusome hapa. Fa innahu yusalu anhu yawm alqiyama, ile ilmu ya kisheria ambayo ya kuhusu utaulizwa siku ya kiyama. Lima lam tata'allam, kwa nini kujifunza? Limadha lam tasal, kwa nini hukuuliza? Utaulizwa siku ya kiyama. Alladhi yaqulu idha wudi'a fi qabrihi rabbi Allah walislamu dini wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule atakayejibu haya maswali, hadha yanju, huyu ataokoka na adhabu ya Allah. Yuqalu lahu min aina hasalta hadha, akiulizwa haya mambo umeyajuaje wewe? Yaqulu qara'tu kitab Allah wa ta'allamtuhu, nimejifunza kitabu cha Allah, nimejifunza kitabu cha Allah, haya mambo nimeyajua katika kitabu cha Allah. Jiulize wewe Muislamu ambaye kusoma Qur'ani yenyewe hujui, Qur'ani yenyewe kuisoma hujui, na haikupigi katika moyo wako wewe kuwa mimi sijui kusoma Qur'an, nijifunze nijue kusoma Qur'an. Haya mambo nikiyazungumza sijui nitamaliza leo. Acha tumalize haya masu twende zetu. Ikiwa wakusikia washasikia, ikiwa wewe waweka sikio lako ni la kufa, laqad asma'ta law nadaita hayyan, ikiwa yuko hai mtu ashasikia. Lakini ikiwa ameweka sikio lake kuwa yeye hataki kusikia na kufahamu na kuyafanyia kazi, basi ni yeye mwenyewe amejichagulia njia hiyo. Walakin la hayata liman tunadi, ikiwa ni katika wale ambao hawana uhai, wanapoitiwa shauri yao wao na hisabu yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alladhi a'rada an dhalika fa innahu idha su'ila fi qabrihi fa innahu yaqul, yule anayepuuza ilmu ya kisheria na ilmu ile ambayo ni dharura kujifunza, atakapoulizwa katika kaburi lake atasema ha ha la adri sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultuhu, ha sijui bwana, nisikia watu wakisema na mimi pia nikasema kama wao, kalbabagha, kama kasuku, nilisikia watu wasema na mimi nikasema. Bimaana niliona watu wakiswali, mimi naswali, sijui swala yangu. Mimi niliona watu wafunga na mimi nafunga, tuna watu, lakini ilikuwa sielewi. Fahadha yuajjaju alayhi qabruhu nara, huyu kaburi lake litawashwa moto, waliyadhu billah. Wayudayaqu alayhi fihi hatta takhtalifa adla'uhu, na atafinywa katika kaburi lake atiwe dhiki mpaka mbavu zake zipishane, na'udhu billah. Wayusbihu fi hufratin min hufari an-nar. Maneno mazito haya. Basi ukisikia haya si uende mbio ukatafuta elimu kisha uifuate, usije ukaingia katika hawa. Kwa hivyo atakuwa katika shimo miongoni mwa mashimo ya moto, li'annahu ma dara wa ma tala, kwa sababu alikuwa hajui wala kufuatiliza na kutaka kujua. Fayuqalu lahu la daraita wala talaita au wala talauta, ulikuwa hujui na wala ukufuatiliza kutaka kujua ukajifunza. Fahuwa lam yata'allam wa lam yaqtadi bi ahli al-ilm, hakusoma wala hakuwaiga wanaovyuoni. Wa inma huwa dha'i'un fi hayatihi fahadha alladhi yaulu ila ash-shaqa'i wal 'iyadhu billah. Amekuwa ni mtu aliyepotea katika maisha yake, huyu ndiye aenda kuangamia, wal 'iyadhu billah, mwisho wake ni kuangamia. فقوله العلم هذا هو العلم الشرعي المطلوب منا جماعة وأفرادا. Hii ndio ilmu, hii ni ilmu ya kisheria ambayo tutatakikana sisi kujifunza Sote kwa pamoja na kwa mmoja mmoja. Wa huwa ma'rifatu Allah bi asma'ihi wa sifatihi wa ma'rifatu haqqihi alaina, na ni kumjua Allah kwa majina yake na sifa zake na kujua haki yake juu yetu. Wa huwa ibadatuhu wahdahu la sharika lah, kujua haki ya Allah juu yetu nao ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na chochote. فأول ما يجب على العبد هو معرفة ربه عز وجل وكيف يعبده. Jambo la kwanza ambalo ni wajibu juu ya mja ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake mlezi, na namna gani amuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni wajibu sisi kulijua. La pili insha Allah ta'ala, au mwanzo taarifu yale mambo ambayo ni muhimu katika hii ilmu kuyajua, tutakuja kuyajua kesho. Ni yapi ambayo ni wajibu kwetu sisi kuyajua katika hii ilmu? Amesema al-ilmu, kisha akasema wa huwa ma'rifatu Allahi wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.